Karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Eli Gariza. Leo napenda kushare na wewe sehemu ya pili, sababu zinazopelekea gari lako kutumia mafuta mengi au gari kunywa mafuta mengi. Kila gari inakunywa mafuta au kila gari inatumia mafuta, lakini kuna baadhi ya vitu vikitokea kwenye gari lako itapelekea unywaji wa mafuta kuongezeka. Twende moja kwa moja. Sababu ya kwanza, chujio la hewa chafu au air cleaner ikiwa chafu. Endapo ukitumia kifaa hiki unachokiona juu ya video yako kikiwa kichafu kwenye gari lako, itapelekea ndani ya injini kupokea hewa pungufu, na wakati injini yako ili izalishe nishati vizuri inahitaji hewa au inahitaji ujazo mzuri wa hewa ili injini yako iweze kuzalisha nishati. Hivyo endapo chujo hili likiwa chafu itapelekea mafuta mengi kuchomwa kwenye chumba cha muwako na kusababisha ulaji mwingi wa mafuta kwenye gari lako. Ndiyo maana unashauriwa pindi unapokuwa unakwenda kufanya service ya gari lako, unashauriwa kuwa unapuliza air cleaner, au kama muda wa air cleaner umekwisha muda wake au muda wa air cleaner umeexpire, unashauriwa kubadilisha ili ulaji wa mafuta usiwe mwingi kwenye gari lako. Sababu ya pili, kuzidisha muda wa service wa gari yako au kutumia oili isiyo na ubora. Wakati muundaji wa oili au mtengenezaji wa oili wa gari yako anapotengeneza huwa anazingatia masharti ya mtengenezaji wa gari lako. Na oili katika injini yako ina sifa rukuki. Mojawapo, baadhi ya sifa, kwa mfano, ina sifa ya kulainisha, kupooza, kusafisha na kutunza injini yako. Hivyo wewe ukizidisha muda wa service wa gari yako au ukitumia oili ambayo haina ubora kwenye injini yako, itapelekea injini yako kutokufanya kazi kwa ubora zaidi. Hivyo itasababisha injini yako kutumia mafuta mengi tofauti na inavyotakiwa. Hivyo unashauriwa mara kwa mara kuzingatia muda wa service wa gari yako au kutumia oili yenye ubora, yani oili ambayo ina viscosity, oili yenye oili. Sababu ya tatu, low compression, yaani mgandamizo mdogo wa hewa na mafuta ndani ya injini. Ili injini yako iweze kufanya kazi vizuri au ili injini yako iweze kuzalisha nishati, inahitaji mgandamizo wa hewa na mafuta mzuri, yani high compression. Hivyo endapo piston ring zikiwa zimelika au valve ikiwa imekaa vibaya kwenye kitako chake au valve ikiwa imekatika, itapelekea low compression kwenye chumba cha muwako. Hivyo mafuta yatakuwa yanalika mengi, kwa sababu wewe utakuwa unasikia gari lako kama halikimbii, na wewe itakuwa inakulazimu kubonyeza pedo ya moto ili gari lako liweze kukimbia. Wakati kwenye injini kuna low compression, ukiwa unabonyeza pedo ya accelerator mafuta yanakuwa yanachomwa mengi kwenye injini yako. Hivyo hakikisha mara kwa mara ukiona gari lako unabonyeza accelerator na gari halikimbii, peleka gari kwa fundi ili aweze kutatua tatizo hilo.